Zari amemjibu Diamond Platnumz na Zuchu, au hii tuiiteje kitaalamu? Unafahamu vile watu wengi huwa wanaamini kwamba Zari mpaka sasa haja move on, na ndio maana akimuona Zuchu na Diamond Platnumz wanafanya jambo fulani, ama Diamond ama Zuchu anafanya kitu fulani kwa Diamond, unaona na yeye kuna kitu tu, yani kuna kitu tu ambacho atakafanya ili abadili upepo au aonekane na yeye hayuko nyuma. Tulipata kushuhudia pia hata ile siku ya wababa duniani namna ambavyo Zuchu alivyompatia zawadi Diamond Platnumz na Diamond Platnumz akamshukuru na kuwa na furaha kweli kweli. Watu wakasema yeye Zari jamani, mbona hujafanya kwa Diamond? Ona sasa Zuchu amekupiku na ni mtu ambaye wala hajazaa. Na huyu Diamond Platnumz wewe ndio umezaa naye watoto wawili, uzao wa kwanza umeupata hapa, yani uzao wa kwanza wa Diamond upo huko na mambo mengine kama hayo, lakini Zuchu amekupiku. Tukaona baada ya Zuchu kupeleka zawadi na Diamond kumposti, tukaona naye Zari akajiposti akiwa na boyfriend wake ama akiwa na mume wake ambaye ni Shakib, na kuandika maneno pale kwamba Happy Father's Day, father of one, bana, hope soon utakuwa baba wawili ama tutapata mtoto mwingine na mambo mengine kama hayo. Watu wakasema Zari jamani, umwachi mtoto, mbona kama yani unagombana ama unajibizana na katoto kadogo kazuchu kale. Sasa leo hii tena kuna jambo amelifanya mara baada ya kuweza kushuhudia kile ambacho kimefanyika kati ya Zari, amini kati ya Zuchu na Diamond Platnumz usiku wa jana. I say lazima tu hata kama ex, hata kama hauko naye kwenye mahusiano huyo mtu, hata kama tu hamjuani, lazima mwenyewe utaumia. Unaona kuna watu wengine wanasema da, natamani na mimi bai wangu angekuwa hivi. Unajua Zuchu na Diamond Platnumz nowadays wakiwa sehemu wanajiachia sana. Wako na uhuru sana kwa sababu tayari wameshaweka open mahusiano yao. And of course imekuwa ni kitu cha ajabu kidogo kwa sababu juzi kati tu hapo walipata kukorofishana kuhusiana na Fantana, alafu ndo vile wakaja tena kuonekana hadharani siku ya jana makisi kama yote ni kama watu ambao kama hakikutokea kitu. Unaona watu wengi sana wamempigia saluti Zuchu na kuona kwamba da, kweli wewe ndo mwanamke wa shoka. Licha ya kwamba mwanaume wako alikuumiza hadharani, lakini wala haujali, mmesameana kwa sababu unajua una date na superstar. Bana. Kwa hiyo mambo kama hayo ni lazima yatokee. Kwa kwamba msamaha, mmeelewana. Sasa lile jambo bana, Zari kule alipo kumbe limemkera. Akaona naye abadilishe upepo aweze kumjibu kwa namna hii hapa. Bana, wabongo anasema Zari jamani, ukimwona Zuchu tuna Diamond na trend na wewe unaanza tena huyo kujionyesha onyesha. Zari kwa sasa location yake anasoma huko London, yupo yeye pamoja na mume wake Shakib. Yaani kama unavyomuona Diamond na Zuchu wanakuwa pamoja kwenye some events nini. Na bibie Zari pia na mume wake sasa hivi, yani kama wanaita nini, mfuko na shati ama tuseme kama nini na nini, yani wanarandana hivi kweli kweli katika issue yoyote ile. Unaona Zari akija Bongo mume wake yupo, akifanya hivi sasa hivi wako kule London wameenda wote. Kwa hiyo kuna yale mahaba ambao wanaonyesha kama mke na mume ama kama wapenzi, au ni kama vitu ambavyo alikuwa akivifanya Zuchu na nani na Diamond Platnumz usiku wa jana. Kwa watu moja kwa moja akasema we Zari wewe, hebu mwachige Zuchu, mambo gani hayo ambayo unayafanya? Kwa sababu Zari ameweza kushare hizi posti akiwa huko London pamoja na mume wake bana, na hapa anaonekana wakiwa pamoja kama kumbikumbi. Lakini pia kuna hii picha ambayo ameipiga hapa inaonyesha kama viatu. Najua vile kuna mapozi mengi mengi ambayo unaweza ukapiga picha na mtu wako alafu yaka make headline na kadhalika. Sasa hizi kuna picha ambazo yeye Zari mwenyewe ameziposti kupitia kwenye Instagram page yake pande za Insta story. Akaweza kushare hiyo picha ambayo inaonyesha tu miguu ya mwanamume wake ama mume wake ambaye ni Shakib. Hapa raba zinaonekana kali kweli kweli pamoja na miguu yake. Yaani ni picha za miguu za wawili hawa. Alafu kuna caption kwa mbali pale imeandikwa The Lutayas. Zari tangu aweze kuelewa anajiita Mrs. Lutaaya, kwa maana ya kwamba ukoo ama ubin wa Shakib ni Lutaaya. Kwa unafahamu vile unavyoolewa, yani unahama kabisa. Kwa maana kwamba hata ubin pia unabadilika. Kwa ndicho ambacho kilipo. Kwa hapa ameandika The Lutayas, kwamba hapa inaonekana miguu ya Zari pamoja na ya mwanaume wake ambaye ni mume wake Shakib. Lakini kuna video pia nyingine inawaonyesha wawili hawa wakiwa wanatembea kwa kushikana mahaba kama yote. Sasa watu ndo kuja kusema kwamba yani Zari ni mtu ambaye anapenda sana mashindano na Zuchu. Yani hataki kumuona mtoto watu, yani hataki hata kumwachia kidogo akashusha pumzi ama akakohoa kidogo ama nini. Yani mtu ambaye anapenda sana kumchokoza chokoza, na yote ni kwa sababu ya vile ambavyo viliweza kutokea ule usiku Diamond Platnumz na Zuchu alivyo make headline na mambo mengine kama hayo. Zuchu aliweza kumwimbia Diamond Platnumz akimwambia kwamba tupendane kweli kweli, wabaya waulizane. Lakini tuliona vyote ambavyo vilifanyika, Zuchu akijiachia kwa Diamond Platnumz kuliko unavyodhani, huku wengine wakimpongeza na kumwambia ama kweli bana, yani wewe ukipenda penda tu, kwa sababu hakuna mwanamume wa peke yako. Yes, tuliona hata Maimartha aliweza kuandika kwa namna moja ama nyingine akimwambia Zuchu, kuna kitu alikiandika kwenda kwa Zuchu akisema kwamba yani kwa mwanaume, yani siku zote mwanamke huwa ni yuko chini tu ya mwanamume. Yani mwanamke siku zote yupo chini ya mwanamume. Kwa chochote kile atakachokifanya mwanamume, basi jua kwamba yani wewe tu uko chini yake. Kwa hiyo utajua wewe kama utaondoka ama utabaki, lakini hauwezi ukampanda kichwani mwanamume. Kwa hiyo ndicho ambacho kimetokea. Zuchu yeye ameamua tu kusahau yaliyopita na ndo kuendelea na Diamond Platnumz, jambo ambalo bila shaka taarifa huko alipo ZARI zimemfikia, na ndo maana naye akaamua kufanya hiki kitu, yani vile yani kubadilisha upepo kwamba okay, si kwamba nami naumia sana kumuona Diamond Platnumz na Zuchu akiwa hivyo, bali hata mimi pia sasa hivi nipo na kipenda roho changu. Naam, yupo na kipenda roho chake. Unafahamu vile vile hata lile jambo lilivyotokea, Shakibu alikasirika. Hata ZARI pia aliweza kutuambia kwamba mume wangu alikasirika alivyosikia kwamba mimi nataka tena nizae na Diamond Platnumz. Lakini wakaombana msamaha wakamalizana. Kwa kwamba hata kwake pia kuna amani na usalama na mambo mengine kama hayo, na wala si kwamba anaumia kuona kwamba Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano hayo, licha ya kwamba wengi wanaamini hivyo. Na hata anavyofanya hivi wapo ambao bado wanazidi kusema kwamba anafanya hivi kwa sababu ya maumivu, hataki kukubali. Unaelewa? Sasa ili ajionyeshe kwamba nami pia nipo kwenye furaha, lakini anaumia moyoni moyoni, ndo anafanya haya mambo. Yaani ukitaka tu kusoma hilo, siku tu mimi ni Zuchu afanye kitu na Diamond, yani ZARI naye hawezi kunyamaza. Lazima tu kuna kitu atakifanya. Sasa hata hiki jambo hili pia limetafsiriwa hivyo. Waje wamesema ZARI ni mtu ambaye hataki kumwacha Zuchu akapumua. Naam, kwa kitu kidogo tu anakuwa anakuja bana, ni kama kumjibu ama kumkomoa ama kuonyesha naye pia yuko na raha zake. Akiona dai tu na Zuchu ana trendi, basi na yeye lazima tu utamwona huyo anaingia na kibenteni chake. Watu wa Bongo wanamuita boyfriend wa ZARI kibenteni. Napo ni kwa sababu tu ya vile bana anaonekana ni mdogo kiumri, lakini ZARI mwenyewe wala yani she don't care. Of course wamepishana kama miaka mingapi hapo kati? 10, sababu ZARI ana 40 something alafu huyu ana 30 something. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapo ni yani tuseme yani si kivile, kwa sababu wapo ambao tunawafahamu pia wamepishana hiyo miaka 15, 10. Hata hivyo wataalamu wa mambo wanakuambia mwanaume wako akuzidi miaka 5, 10 na kuendelea. Sasa kwa nini ZARI tunamuona ni mtu wa ajabu? Ama ndo kwa kuwa yeye amezidi, yani amemzidi mwanamume ndo kinaonekana ni kitu cha ajabu. Anyway, achilia comment yako hapo. Unafikiri ZARI ni mchokozi kwa Zuchu? Unafikiri bado haja move on ndo maana anaendelea kufanya haya? Ama ni vile tu imetokea kwamba leo wapo kule? Of course kule ameenda zake London kwa ajili ya White Party, tuliona ana posti posti sana. Kwa hiyo na kama ukienda na mtu wako mimi naye pia utajiachia kufurahia mazingira ya kule. Kwa hiyo picha lazima zipigwe, video clip lazima video lazima zichukuliwe na zipostiwe. Sema tu ndo vile vinapogongana hivi, unaweza ukaona kama jamaa bidada anamchokoza mwenzie. Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kusubscribe na kubofya hiyo alama ya kengele. Uwe na wakati mwema.